Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo wanazidi kuchemka humu nchini, hasa baada ya rais wa Kenya William Ruto kupigwa kiatu pale Migori County. Na baada ya hiki kitendo kutendeka hapo jana, kuna huyu kaka ambaye anaitwa Manu the Brand FX ambaye ameenda mbele na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba eti history yote ya Ruto kupigwa kiatu ilikuwa stage managed, na akaenda mbele na kusema kwamba eti ilikuwa way ya kuweza kumaliza former DP Gachagua na Matiang'i kuto trend pale kwenye mitandao ya kijamii, na alisema hivi.
Wakenya tumechezwa na Ruto. Only bright minds will understand what I'm saying. Now listen to me. Ruto alikuwa anafanya ziara yake huko kwa Lake Migori, si ni kweli? Lakini alikuwa haongelewi because Matiang'i alikuwa wa Munyoro and it was the trending story. Ilikuwa all over. Now, to cut that trending story of Wamunyoro, they had to come up with something ambayo itakuwa the talk of the town ndo wa suppress the Wamunyoro trend. Tumeelewana? So hata ukiangalia, na nimeangalia video alitupiwa kiatu, the reaction towards it, hakuwa embarrassed, hakuwa na feel ile hasira. Ukiangalia the way Ruto alikuwa na hasira pale Isiolo wakati watu wanamshautia "Ruto must go", na ile hasira alikuwa nayo Migori, ile ya Migori ilikuwa ni fake because aliendelea kuongea. Na sahii mnamzungumzia, sahii yeye ndo ana trend. Yeah, hiyo ni mchezo ya taoni. Yes, that incident was staged. Tumechezwa hapo by the way. Now you don't talk about Wamunyoro and Matiang'i, no. You are talking about the Kiatu Kivue and blah blah and the Shujaas and blah. Yeah, tumechezwa. Only the bright mind will understand. And hivi ndo wasanii wanafanya. Unasikianga Harmonize ana release ngoma kesho. Akienda ku release ngoma kesho, Diamond anakuwa admitted hospitali. So hii story ya Diamond ina suppress hiyo ngoma ya Harmonize. It is just like that.